Mambo machache ambayo tumezungumza baada ya kuja hapa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Kwenye chuo chetu hiki cha Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT, labda nifafanue mambo makubwa mawili, labda matatu. La kwanza, mmeona kwamba pale kuna kama kiwanda cha kujifunzia, teaching factory, ambacho bado kinaendelea kutekelezwa. Sisi wengine tuliingia wizarani, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka jana. Kati ya maelekezo ya kwanza tuliyotoa ni kuhakikisha kwamba taasisi hii inaenda TRA, inaangalia bidhaa ambazo tunaziagiza kutoka nje, vipuri kwa ajili ya bajaji labda na magari, alafu tuangalie ni kipi ambacho tunakizalisha hapa. Tukitengeneza mfumo wa kukizalisha, baadaye tu spin off ili viwanda viweze kuzalisha humu ndani kama sehemu ya kuhamishia teknolojia kutoka nje kuingia ndani. Bahati nzuri wenzetu wamefanya kazi hiyo, wameanzisha kile kituo ambacho mmeenda kukitembelea, wameainisha vipuri vya bajaji na vingine vya magari kama Fuso ambavyo wameanza kuvifabricate kwa kuchukua takataka ambazo za aina ya plastiki, kuzisaga na kuzibadilisha na kuunda vipuri ambavyo nafahamu baada ya kuongea na watumiaji vinafanya vizuri sana. Kwa hiyo pale kazi inaendelea. Tulikuwa tunaamini kwamba mwezi wa 12 tutaweza kuzindua rasmi, lakini kuna mambo kadhaa ya kumalizia ikiwa ni pamoja na kumalizana na TBS pamoja na swala la environment na kila kitu. Tukishamaliza hapo tutazingatia vitu viwili. Kuna kuwa na teaching factory, yani kiwanda cha kufundishia, hilo jambo moja. Lakini vile vile tukiweza kuzalisha kwa namna ambayo inaweza ikauzika kibiashara, wana kampuni tanzu ambayo itatoka na kuzalisha kama kampuni, sio kama chuo, kuzalisha na kuuza kama mradi wa chuo, halafu itakuwa na ripoti kwenye baraza la chuo moja kwa moja. Kwa hiyo tunavyoona ni kwamba huenda sasa tukaanza kuzalisha vipuri hivi hapa nchini. Hilo jambo moja la kwanza, na nizingatie, nisisitize, hatuzungumzii tu teaching factory kufundishia watu katika viwanda, lakini tunazungumzia uzalishaji hasa commercial production katika viwanda nje ya chuo kwa kampuni tanzu inayomilikiwa na chuo. Vile vile kutoa fursa kwa wafanyabiashara binafsi ambao wanataka kuchukua ubunifu huu kwenda kubiasharisha kwa kulipa baadhi ya malipo hapa chuoni, waende wakafanya biashara na kutengeneza faida. Hilo la kwanza. La pili kubwa ambalo ningependa kulizungumzia ni lile ambalo mwenyekiti wa baraza hapa amelizungumzia, ku-internationalize elimu tunayotoa hapa, kuifanya kimataifa na shindani. Tungependa makampuni yanapotaka kuajiri yapiganie kupata watu waliotoka katika taasisi hii. Hatua moja kubwa ambayo imefanyika hapa kwenye chuo hiki kubwa na nzuri sana ni kuingia mkataba na chuo kimoja China ambacho ni taasisi kama hii, ili wanafunzi watakaoingia hapa watasoma mwaka mmoja, baada hapo wataenda China miaka miwili, alafu wakirudi hapa mwaka mmoja watakuwa na elimu ya miaka 4, watapata shahada ya hapa. Lakini kule China miaka 2 watapata diploma. Sasa hii initiative imesukumwa sana na kampuni ya Group 6 ambayo inafanya construction work, civil work hapa nchini na nje ya nchi kwa sehemu kubwa, na wenyewe walikuwa wanaona umuhimu wa kufanya utaratibu ili kupata watu wahitimu ambao kwa kweli na wao wanaweza kawaajiri. Wametuhakikishia kila mtu atakayepitia katika programu hii akitoka atapiganiwa na makampuni ya Kichina ambayo anajenga majengo, anajenga barabara hapa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mhandisi Dr. Richard Masika ni mwenyekiti wa Baraza la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, na leo hii tumetembelewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, ambapo wamejionea wenyewe kwamba kuitwa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam sio sifa ya jina tu peke yake, bali ni dhamana, na hiyo ni dhamana yenye wajibu na majukumu nyuma yake. Na majukumu tunayoyafanya hasa ni katika kuzalisha, katika kupika wahandisi, wanasayansi pamoja na mafundi ambao wanaweza kusimama katika nafasi zao kwa umahiri, wakiwa na ujuzi wa kutosha, ambapo wanaweza wakajiajiri, wanaweza wakatengeneza ajira, lakini pia wanaajirika. Na tumeonesha leo teknolojia mbalimbali ambazo tunazozifanya na ambazo tayari tumeshazipeleka kwenye matumizi, ukianzia kwenye eneo la usanifu, kwa maana ya kwamba design studio, ambapo tumeona 3D printing technology pamoja na 3D printing technologies pamoja na programu yake ambayo inaweza kutumika katika Kutengeneza katika kudesign, kusanifu, lakini pia katika kutengeneza molds zinazotumika kwenye uzalishaji viwandani. Tumeona pia eneo la kubadili matumizi ya magari kutoka kwenye kutumia mafuta aina ya petroli na kutumia gesi, ambapo inatoa option ya kwamba gari linaweza likatumia gesi, lakini wakati huo kama gesi itakuwa imeisha na imeishia kwenye eneo ambapo hakuna kituo cha kujaza gesi tena, inaweza ikaswitch ikabadili na ikaenda ikaendelea kutumia mafuta. Na hilo ni jambo ambalo matumizi kama hayo ni ya gharama nafuu sana, kwa sababu ukiangalia kwa magari madogo kutoka hapa mpaka Dodoma unaweza gari linatumia wastani wa petroli ya gharama kwenye shilingi 200,000 mpaka 250,000, lakini kwa kutumia gesi ni kiasi cha shilingi kama 50,000 peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu kama hivyo ambavyo moja kwa moja vina matumizi ya kutatua na kufanyia kazi changamoto ambazo zinazokabili jamii. Tumepata maelekezo mbalimbali, kwa mfano ili ambalo Mheshimiwa Waziri amelitoa kwamba tuhakikishe kwamba hiki kiwanda tulichonacho ambacho sasa hivi kimeshaanza kuzalisha vipuri vya bajaji, vipuri vichache vya fuso, tupanue sasa kiweze kufanya uzalishaji wa vipuri sio vya plastiki peke yake, ila pia vipuri ambavyo ni vya chuma, na tuhamishe kutoka kwenye eneo hili tuhamishie eneo lingine ambapo kutakuwa na uzalishaji wa moja kwa moja wa muda wote. Hilo tutalifanyia kazi na tutalitekeleza kwa wakati kama Mheshimiwa Waziri alivyoelekeza. Yale ambayo yameelekezwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo pamoja na kamati nzima, pia nayo tutayafanyia kazi kwa umakini mkubwa na kwa wakati. Niseme kwamba DIT bado ni taasisi kiongozi katika utoaji wa elimu ya ufundi, sayansi na teknolojia, na tunakaribisha wazazi na wengineo watembelee taasisi hii ili waone shughuli zinazoendelea za kufundisha, za kutafiti, lakini pamoja na utoaji wa ushauri wa kitaalamu.
Hamasa katika watu kujifunza, lakini inaleta hamasa zaidi katika serikali kuwekeza katika sayansi. Huko nyuma ilikuwa ni vigumu sana mbunge kusimama bungeni na kutetea fedha zipelekwe kwa ajili ya teknolojia, kwa sababu tulikuwa hatujaona tija ya teknolojia katika nchi yetu. Lakini sasa mimi na wabunge wenzangu kwa maeneo ambayo tumepitishwa kwenye chuo hiki, tumeona kumbe tukileta fedha za serikali zinaleta tija, kwa sababu mbali ya kwamba wanafunzi wanajifunza, lakini wanazalisha vitu ambavyo vinatumika kwenye soko la wananchi, na mwisho wa siku pia wanaweza kuwa ni sehemu ya mapato. Wanaweza kuanzisha kampuni ndani ya DIT, mbali na kufundisha wakawa na sehemu pia ya kufanya biashara na wakaongeza pato la serikali. Zaidi ya hapo, niipongeze serikali kwa maana ya wizara. Tumeona Mama Samia Suluhu Hassan anatenga fedha kwa ajili ya kugharamia masomo kwa ajili ya wanafunzi wanawake wale wanaofaulu zaidi mitihani yao ya sayansi. Lakini tumeona hapa kuna darasa limewekwa, limechukua wanafunzi katika shule mbalimbali nchi nzima kwa ajili ya kuwasaidia kuwaongezea ujuzi wa kisayansi na kuwahamasisha kuyapenda masomo ya sayansi. Kwa hivyo hili ni jambo jema sana na ni jambo la kuigwa kwenye taasisi nyingine za elimu kuhakikisha kwamba masomo ya sayansi yanapelekwa kwa vijana wengi zaidi, na hasa vijana wa kike ambao wameonekana wako nyuma katika kuyapenda masomo ya sayansi, lakini kuwawekea msukumo kwa maana ya motivation, kuhakikisha kwamba na wenyewe wanayapenda masomo hayo, na mwisho wa siku tunapata wataalamu wa jinsia zote mbili, ya kike na ya kiume.